Mtendaji wa Moga Animal Farms kwa ushirikiano mkubwa sana na Briheka TV Show. Katika somo letu la mbwa leo tutakuelezea kuhusu mbwa, na mbwa tutakayokuelezea leo ni Boerboel, kwa ushirikiano mkubwa sana wa Kyle Boerboel. Asante na karibu, enjoy kipindi. Asante kwa kuchagua kuangalia chaneli yetu. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuangalia vipindi vilivyopita, vilivyopo na vitakavyokuwepo. Leo hii tuna somo jipya sana tunalizungumzia juu ya ufugaji wa mbwa. Na kwa ajili ya somo hili upo pamoja na Moga Animal Farm. Na kwenye swala la ufugaji wa mbwa ni somo kubwa na pana sana kwetu. Na kwa nini ufugaji wa mbwa? Au kwa nini ufuge mbwa? Na mbwa gani uchague kufuga? Na huyo mbwa kwako ana manufaa gani? Mbwa anatunzwaje? Mbwa analelewaje? Mbwa anahudumiwaje kwa ujumla? Kwa ajili ya hilo, kwanza kabisa inabidi tumfahamu mbwa. Mbwa tunazungumzia mbwa wa kufugwa, yani tunasemea habari ya domestic dog. Asili ya mbwa ni mbwa pori, au kwa jina jingine la kizungu wanasema mbwa mwitu au mbwa mbwea. Hapo ndipo asili ya mbwa alipoanzia. Sasa kwa wenzetu walienda mbali zaidi, wakaingia maabara, wakatengeneza aina za mbwa. Kwenye aina za mbwa, kama aina ya mbwa nilionaye ni moja kati ya mbwa ambaye tutakuja kumuelezea zaidi mbele, lakini ni mbwa ambaye ni wa ulinzi kama unavyomuona, ni mbwa wa ulinzi na ni mbwa ambaye anafanya vizuri sana kwa eneo lake. Lakini sio kila mtu anafuga mbwa ambaye niko naye. Aina za mbwa tunazichambua kutokana na makundi ya mbwa. Kuna kundi la mbwa kutokana na umbo lake, yani size, na kuna kundi la mbwa kutokana na shughuli zake, yani performance yake, na kuna kundi la mbwa pia kutokana na muonekano wake, yani coat formation. Hapo kwenye size au maumbo ya mbwa tuna mbwa wakubwa, yani extra large, wale wakubwa kabisa, na tuna mbwa wa kati, medium size, na kuna small size, yani ni mbwa wadogo. Kwenye swala la shughuli au performance ya mbwa, tuna mbwa wa ulinzi, yani security au guard dog. Tuna mbwa kwa ajili ya shughuli za nyumbani au za kijamii, companion dog, na tuna mbwa kwa ajili ya urembo, yani pet dogs. Sasa kutokana na hilo na hizo aina za mbwa, sisi tunakuja kwako kukuelezea wewe ili uweze kutambua na kujua ni mbwa gani anakufaa kutokana na mahitaji na shughuli yako. Na kutokana na hili na kutokuwa na uelewa kwa watu wafugaji, pia tuna swala la ufundishaji wa mbwa, yani training ya mbwa kwa ajili ya kazi husika unaotaka. Ndipo hapo tunapogundua tuna mbwa anafanya kazi ya kunusa, kugundua milipuko, kugundua madawa ya kulevya. Kuna mbwa anatumika pia kwa ajili ya kuokoa, rescue dog. Lakini hizi zote ni kwa ajili ya training. Na wewe unaweza kumfundisha mbwa wako kuwa vile wewe unavyotaka. Na ufundishaji wa mbwa pia, yani dog training, ni somo pana sana. Dog training au ufundishaji wa mbwa, kuna ufundishaji wa utii, kuna ufundishaji wa manual, yani kazi kama kulinda au kutambua, utambuzi wa vitu. Lakini pia kwenye ufundishaji wa mbwa unaanzia kwenye mimba. Training ya kwanza ya mbwa inatoka kwa mzazi, yani mama na baba. Vile baba na mama wanavyoishi au wanavyobehave, watoto wana adapt ile tabia. Tunasema ni adaptive behavior. Lakini jambo la pili ni mazingira. Mbwa unaweza ukamchukua sehemu alikuwa mkali akaja kwako akasema mbwa koko, kutokana na mazingira yako ulivyoyaweka. Lakini jambo la tatu la mbwa ni asili ya mbwa. Kuna mbwa asili yao sio wakali. Sasa kutokana na hayo yote tumeamua tukupe kwa upana zaidi kumwelewa mbwa ambaye umeamua kumfuga. Lakini pia ukishatambua na kuzijua hizo aina za mbwa, unatakiwa ujue tabia ya mbwa kwa asili. Kwenye upande wa tabia ya mbwa, tunasema mfumo wa mbwa, ugawanyikaji wa mbwa, amegawanyika katika makundi kama matatu. Mmiliki wa mbwa mara nyingi tunamuitaga pack leader, yani mwenye mbwa. Na ukiwa na mbwa, mbwa wenyewe kama wenyewe, kama ukiwa naye zaidi ya mmoja, wamejigawa. Yule mbwa ambaye anakuwaga mkali, kiongozi, kila kitu tunamuita alpha. Na mbwa ambaye sio mkali sana kama yule wa kwanza, huyo tunamuita mid. Na yule wa mwisho ambaye tunasemaga ni mwoga au koko kabisa, huyo anaitwa omega. Kwa hiyo unapokuwa Na mbwa pia inabidi ujue nafasi yako. Na mara nyingi katika hizo kundi la mbwa ambazo nimekuelezea, alpha, mid na omega, mara nyingi alpha ana tabia ya kumchallenge au kumjaribu mmiliki wa mbwa ambaye tunamuita pack leader. Sasa ili kujua mbwa wako unamendesha vipi au unakaa naye vipi, inabidi sasa ujue asili au tabia ya mbwa. Kwenye utambuzi wa tabia ya mbwa kuna vitu vingi sana vya kuviangalia. Mfano, kutambua kama mbwa yupo kwenye hali ya hatari au mbwa yupo kwenye hali ya urafiki au mbwa yupo kwenye hali ya uoga. Hii mara nyingi tunaitambua kwa kupitia masikio, yani jinsi anavyoareti, kupitia mkia, jinsi mkia unavyofanywa, kwamba mkia akiwa amesimamisha anaonyesha hali ya ushangao au hali ya hatari, mkia akiubana chini hali ya uoga, au mkia akiwa anautingisha kushoto na kulia kwamba yuko tayari au amekuelewa. Sasa kama unavyoona ninavyokuelezea, kwa huyu mbwa ambaye niko naye leo hana mkia. Huyu mbwa hajazaliwa bila mkia. Na hili nao ni shida sana. Unakuta watu wengi wanakutembelea shambani kwako, wanataka kujua kuhusu mbwa, wanasema tunapenda mbwa kama wako ambaye hana mkia. Sisi shambani kwetu tuna mbwa aina nyingi. Na hili swala la kusema kwamba mbwa hana mkia sio kweli. Hili swala la ukataji wa mkia au dog training inafanyika sana. Kwa sasa hivi inafanyika kama fashion, lakini zamani au mwanzo kabisa wa ukataji wa mikia kwa mbwa ilikuwa inafanyika kwa sababu maalum. Ya kwanza, ukataji wa mkia ulikuwa unatumika sana kwa mbwa wenye asili ya uwindaji au mbwa wanaotumia kwa ajili ya kupiganisha. Hiyo ilisababishwa kwa sababu mashambulio ya mbwa wakiwa wanapigana, sehemu wanazokamatana ni kwenye mkia, na kwa ajili ya umwagaji wa damu sana ilipelekea shida na mbwa kufa. Kwa hiyo hiyo ilipelekea utamaduni wa kukata mikia. Lakini kwa sasa hivi imebaki kuwa fashion kutokana na kuwepo na taasisi mbalimbali zinazosimamia ufugaji wa mbwa. Hizi zimepelekea kuangalia haki za mfugo. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya nchi na baadhi ya watu hawapendi. Kwa hiyo sio kila mteja anapenda kukata mkia. Hii ni fashion tu, unaweza kukuta Boerboel kama huyu lakini ana mkia wake kama mbwa wengine. Sasa kutokana na hivyo, hawa mbwa kama tulivyoelezea kwamba kuna makundi ya mbwa yanayotupa aina za mbwa. Na kwa kutokana na hilo na hizo aina za mbwa sio tu kwamba zipo, lakini hizo aina za mbwa pia zinatambulika. Kuna taasisi au tunazoita Canine Association ambazo zinadili na mbwa kwenye nchi zilizoendelea. Ukiangalia kwa Marekani na nchi zingine za Ulaya, wao wanatambua mbwa kwa aina zake jinsi walivyo. Lakini ya tatu au la pili ni kwamba kwa Boerboel kama Boerboel, hawa wana utambuzi wao Afrika Kusini, yani wana South African Boerboel Associations ambayo inatambua mbwa wao. Lakini kwenye utambuzi wa mbwa wana vigezo vyao. Kuna faida za mbwa kutambuliwa, yani anakuwa yuko registered. Na hili ndio somo kubwa sana ambalo watu wanalo, kwamba unapoambiwa huyu mbwa yuko registered, kwa maana ya kwamba ametambulika na taasisi husika. Mbwa anapotambulika na taasisi husika, faida zake unakuwa yupo kwenye database, kwenye mfumo rasmi. Kwa hiyo unakuwa unajua kizazi chake, kuzuia swala la inbreeding au kuingiliana kwa vizazi na kupata vizazi visivyokuwa na tija. Sasa mwanzo kabisa, baada ya kuelewa hayo, unatakiwa ujue mahitaji ya mbwa. Mbwa anahitaji nini? Mahitaji kwa maana ya malazi, yani makazi, shelter, mbwa atakapokaa. Pia tiba, yani kwa maana ya magonjwa, anapopata magonjwa namna ya kuhudumiwa. Chakula cha mbwa, unalishaje mbwa wako? Tunapozungumzia habari ya malazi, shelter, yani sehemu ambayo mbwa anakaa. Mara nyingi mbwa wakubwa lazima makazi yao yawe pia ni makubwa. Huwezi kuwa na banda dogo la mbwa kwa mbwa mkubwa. Lakini mbili, kutokana na mbwa mdogo atakaa kwenye sehemu ndogo, kwa hiyo sehemu yote anaweza akakaa. Lakini pia kwenye swala la koti, yani tukizungumzia manyoya, mara nyingi mbwa wenye manyoya mengi, yani long coat. Long coat huwezi kumweka sehemu yenye joto. Kwa hiyo lazima utafute mazingira ambayo ni rafiki kwa mbwa husika na hata huduma yake. Na kwa mbwa mwenye manyoya mafupi au short coat pia ana sehemu yake. Kwa hiyo unapoenda kutaka kufuga mbwa, angalia wewe uko wapi. Usiangalie nani ana mbwa gani.
Lakini jambo la tatu ni kwenye chakula, aina ya chakula, bajeti yako ikoje? Kama tulivyozungumzia, unapozungumzia habari ya mbwa mkubwa, large breed dog, ni mbwa ambao pia wanahitaji chakula sana. Kwa hiyo kama wanahitaji chakula kwa wingi na kama we bajeti yako haipo, yule mbwa utamtesa, hautapata matokeo sahihi kulingana na mbwa husika. Kwa hiyo hiyo kwako itakuwa ina gharama pia. Lakini jambo la tatu tunazungumzia habari ya tiba. Mbwa ni kiumbe kilichokuwa hai. Kiumbe chote kilichokuwa hai hakipati changamoto, hakikosi kosa kuwa na changamoto za magonjwa na mashambulio mengine. Sasa kutokana na hiyo pia inabidi ujipange, kwa maana ya kwamba mfumo wa utibaji wa tiba. Unapokuwa na mbwa, hakikisha una tabibu wako ambaye atakusaidia kwenye kusimamia na kumwangalia mbwa. Kwa mfano, kwa mpangilio wa chanjo, chanjo za mbwa, mbwa ana chanjo ili kumweka katika sehemu salama. Lakini pia pindi anapotokea anaumwa, uweze kujua nini unatakiwa ufanye ili mbwa wako. Na kwa leo tutakuelezea sana sana kuhusu Boerboel ambaye tuko naye leo kwenye kipindi. Boerboel ni kundi la mbwa ambalo tunasema ni kundi la Mastiff. Na Mastiff ukiondoa size ya mbwa ni wale mbwa ambao mdomo wao kama unavyoonekana, kama umetapika hivi yani. Mdomo mmoja umevurugika, sio mdomo uliokaa kawaida. Huyu mbwa asili yake ni Afrika Kusini. Na ukiangalia hilo neno la Boerboel ni maana yake ni mbwa wa mkulima, na wakulima wenyewe tukimaanisha makaburu. Ni mbwa alichanganywa asili ya mbwa wa Afrika Kusini wa asili, akachanganywa na Mastiff wakamtengeneza mbwa Boerboel. Huyu Boerboel ni mbwa ambaye alitengenezwa sana sana kwa ajili ya kulinda kwenye maeneo makubwa. Na ujue kwamba makaburu kwa Afrika Kusini kwa kipindi hicho biashara yao kubwa, ukiondoa kwenye swala la madini, walikuwa pia kwenye kilimo cha maepo. Sasa kutokana wao sio wazawa wa eneo husika, walikuwa wanapata changamoto kubwa sana kutoka kwa wenyeji wa Afrika Kusini wenyewe, tukimaanisha Wazulu, Wakosa na wengine, kuingia kwenye mashamba yao, kuwafanyia fujo. Hilo likapelekea watengeneze mbwa mwenye umbo kubwa na kutisha. Kama huyu niliye naye hapa ana miezi 7. Lakini ukimwona unaweza kujua ni mbwa mkubwa sana. Huyu ni mbwa mdogo sana. Na lakini kutokana na mbegu yake tumepata mbegu sahihi, anahudumiwa vizuri, ndio maana unapata matokeo unayoyaona. Sasa kwenye Boerboel napo ndipo hapo ambapo watu wengi wa mtaani wanaambiwa bulldog. Huyu sio bulldog, huyu ni Boerboel. Na huyu mbwa kutokana na shirikisho la wafuga mbwa wa Afrika Kusini wa Boerboel wenyewe, yani tunaita South African Boerboel Associations, Boerboel wanayowatambua wao ni Boerboel wenye rangi tatu tu. Kwa hiyo kwenye utambuzi wa mnyama au mbwa ndio umuhimu wa kuwa na taasisi zinazosimamia mifugo sana sana kama mbwa au kuidhinisha na kurasimisha. Boerboel inabidi awe na rangi ya brown, yani rangi kama unaiona hapa, kama kaki, kaki njano njano inapotea. Lakini Boerboel pia wa pili lazima awe na rangi ya udongo au njano, au tunasema ni zile rangi ambazo tumeziona kwa mbwa wetu sana wa mtaani. Na rangi ya tatu ni rangi ya brindo. Brindo ni ile mistari mistari mabaka kama ya jeshi. Huyo ndio Boerboel ambaye anatambulika na shirikisho la wafuga mbwa Boerboel Afrika Kusini, yani SAB. Lakini pia kwa chama cha fuga mbwa wa Afrika Kusini, ukiondoa SAB yenyewe ya Boerboel, wamemtambua Boerboel mwingine pia rangi ya nne ambao ni black Boerboel, yani wale Boerboel weusi. Kwa hiyo ukiona unauziwa mbwa Boerboel mwenye rangi nje ya hizo, basi huyo hayuko registered kwenye pepa kwenye taasisi za mbwa wanazomtambua sana sana Afrika Kusini, ambapo ndo kwenye chimbuko au asili ya mbwa huyu. Sasa kwetu sisi nyumbani, kwa nini tunafuga mbwa huyu? Kwa nini wewe ufuge mbwa huyu? Kama katika mazingira yako una eneo kubwa, una muda na kuna mahitaji yanahitajika ya ulinzi mkubwa, huyu ni mbwa sahihi. Huyu ni mbwa ambaye pia ana uwezo kukaa na familia, tofauti na ambavyo wengi wamekuwa wakisema kwamba Boerboel anaweza kazuru watoto. Boerboel ni mbwa mkubwa sana, anatisha. Huyu mbwa ana upendo kupitiliza. Unavyoona hapo, huyu mbwa ana akili na ni mbwa ambaye mwenye wivu, na ukali wa mbwa sana sana unatokana na mapenzi yake kwa familia. Ni mbwa ambaye kweli anaweza kawa hatari, na ni hatari, sio anaweza, ni hatari kwa mtu mwingine ambaye sio sehemu ya familia. Kwa maana unapotaka kufanya kitu chochote kwenye familia, huyu mbwa atashughulika na wewe bila hiana. Na ukiangalia Boerboel kama Boerboel ni mbwa ambaye akishafikia umri wake, kusema kutoka kwenye adolescence, yani ujana, kuanzia miezi 6 mpaka miezi 12, mwaka, miaka 2, 3, Ni mbwa ambaye anaweza kufikisha hadi kilo 120. Sasa unatakiwa uelewe kwa mbwa mwenye uwezo au uzito kiasi hicho ni kiasi gani ya chakula anahitaji. Sasa wingi wa chakula sio jibu sana, ila ubora wa chakula. Na kwenye ubora wa chakula pia kwenye mbwa kama hawa tunasema Boerboel, mara nyingi anaweza kala chakula kuanzia kilo 1 hadi kilo 2 akiwa mkubwa. Kwa mdogo unaweza kumlisha hadi nusu kilo. Kikubwa unachotakiwa kukifanya kwa vyakula vya kupika ni kukigawa katika portion. Unalisha mara tatu akiwa chini ya miezi 3, unaenda mara mbili mpaka ukubwani mara mbili. Lakini unaweza kalisha mara moja. Kwa nini tunakigawa chakula? Tunakigawa chakula kwa ajili ya kuondoa swala la kujaa tumbo, ambayo kwa lugha fupi au kizungu wenyewe wanasema obesity, anakuwa kama kavimbiwa. Mbwa anakuwa hayuko active, ukiangalia kwenye mfumo wake au mwepesi. Lakini pia kutokana kwamba huyu mbwa ni size kubwa, anahitaji pia mazoezi. Hii kufanya mazoezi, kumtembeza na kufanya kazi inamsaidia sana kwa ajili ya afya. Na changamoto ambazo zipo kwa Boerboel kama mbwa wengine, wana changamoto pia kama magonjwa mengine ya miguu, ya joints hizi tunazosema, macho, kwa sababu ya size yao. Na kutokana na hilo sasa, kuna umuhimu pia wa kuzingatia utoaji wa chanjo kwa mbwa wako Boerboel kama unavyofanya kwa mbwa wengine. Na mfumo wa utoaji wa chanjo kwa mbwa tunavyojua, kwa kutokana na mabadiliko ya tabia au mlipuko wa magonjwa na kubadilika kwa tabia za nchi, inapelekea sasa mbwa chanjo anaanza akiwa na mwezi mmoja. Unachoma chanjo tunahitaji HLPP ya kwanza, unachoma tena mara ya pili akiwa na miezi 2, na unachoma miezi 3 ili kuondoa ule ugonjwa wengi tumekariri kusema pavo, yani kuharisha damu, ambao akiupata mara nyingi mbwa kupona inakuwaga ni ngumu. Hata kama akipona unatumia gharama kubwa, kwa maana ya kwamba pale unachokifanya akishashambuliwa na ugonjwa huo, hatutibii ugonjwa, ila tunampa nguvu kama kwa kumpa antibiotics na kumpa nursery ya chakula ili aweze kuhimili ugonjwa kwa wakati, ili akipata nafuu uweze kumpa chanjo. Sasa Boerboel ni mbwa anayelinda, na Boerboel tunasema yupo kwenye kundi la guard dog, yani ni mbwa large size, lakini responsibility yake au majukumu yake sana sana ni ya ulinzi. Kwa hiyo unapokuwa na Boerboel inabidi umtengee eneo kuanzia banda, chakula, maji, kwa sababu ni mbwa ambaye ni mkubwa, anafanya kazi kubwa na anachoka pia. Sasa ukishaweza kumwekea banda zuri, banda rafiki kutokana na yeye jinsi alivyo, ukamhudumia, ukafanya huduma za kumuosha kwa dawa za mbwa, utakuwa na mbwa mzuri ambaye kwako hatakuwa na gharama. Kwa hiyo kwa mahitaji ya Boerboel, sisi kama Briheka Video pamoja na Moga Animal Farm tutakupeleka au tutakuleta shambani kwetu uweze kupata mbwa wa Boerboel ambaye ataendana na mahitaji yako, na tutasimamia kuanzia huduma na mahitaji ya huyo mbwa kwako. Kipindi kijacho tutakuelezea kuhusu mbwa, aina kundi la mbwa, na tutachagua mbwa mmoja ambaye anapatikana sana na anazungumzwa sana katika media au katika mitandao ya kijamii, katika jamii, ambaye ni kundi la mbwa kutokana na shughuli au kazi ambazo tumesema. Katika kundi la mbwa kutokana na shughuli au kazi, tuna mbwa wa ulinzi, tuna mbwa wa mapambo na tuna mbwa pia wa kwa ajili ya kazi za nyumbani, yani tunasema companion dog. Na katika kundi hilo la pili la mbwa tutakuchagulia German Shepherd. Kwa hapo tutakuja na German Shepherd na utaelewa sifa za German Shepherd. Lakini kitu cha tatu ambacho tutakuja kukuelezea pia katika mbwa, tutakuja kukuelezea mbwa kutokana na coat formation, yani manyoya. Yani mbwa mwenye manyoya mengi, yani long coat, na mbwa mwenye manyoya machache. Katika manyoya machache tumegawanya kwenye wanaita short coat, wengine wanaita medium coat. Na hapo hapo pia unaweza kumuingiza German Shepherd, unaweza kaingiza katika wa pet dog kama Maltese. Ndio maana tunajiuliza swali kwenye kundi la mbwa wadogo, kwa nini watu wengi sana wanamprefer Maltese kuliko Pomeranian? Kwa nini wengine wanachagua Pomeranian sio Japanese Spitz? Na kwa nini wewe ufuge Japanese Spitz usifuge Maltese? Na kwa nini watu wanashindwa kumfuga Maltese? Na kwa nini watu wanamtaka Japanese Spitz? Lakini kitu cha tatu au cha mwisho katika hilo jambo pia tutakuelezea kuhusu Malezi yao au mbwa, na hayo malezi yao ndio yatakupelekea wewe sasa kuamua ni aina gani ya mbwa ufuge, na hii ndiyo maana ya Briheka TV Show. Mimi ni mbobezi wa masuala ya wanyama na hili nalifanya kuanzia ufugaji, utengenezaji wa mabanda, tunafanya pia huduma ya matibabu, kwa sababu sisi ni kama taasisi. Yaani mimi nasimama kama mkurugenzi mtendaji wa Moga Animal Farms. Shamba letu linapatikana Tabata Kisukuru Ruanga, tupo wilaya ya Ilala katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tuna branch zetu Morogoro, Ifakara huko, na pia tunashirikiana na wafugaji wengi. Kwa hiyo kwa ajili ya mawasiliano ya huduma, na pia tunatoa ushauri kwa wanunuzi wa mifugo mbalimbali hadi ndege mbalimbali pia tutawapata. Na nadhani pia tutakuwa nanyi katika vipindi vingi sana. Unaweza ukatupata kwa namba ya simu ya 0718 24 20 90 au 0782 93 24 21. Instagram tunapatikana Vance Moga, Vance underscore 88, Vance Moga underscore 88. Facebook unanitafuta kama Evans Moga. Pia tuna peji Facebook inaitwa Kajamaa Animal Farm.